Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene ameagiza kukamatwa na kuwekwa ndani mkandarasi wa kampuni ya Nangonga Mohammed Nagonga pamoja na vibarua wake baada ya kushindwa kusimamia ukarabati wa barabara kuu ya Dodoma Morogoro katika eneo la Ihumwa, hali iliyopelekea watu watatu kupoteza maisha.
Mimi nimepita juzi jioni na jana nikafikiri mtakuwa mmemaliza, matokeo yake leo watu wamekufa. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Chalinze nani alifanya?
Chalinze yuko ni mwenzangu, sio sio.
Ni mwenzako, sio wewe. Wewe ajali zile nne hukujifunza?
Tulijifunza na si kwamba tukuweka alama kabisa hapa mheshimiwa. Mheshimiwa, alama zilikuwepo.
Ndogo sana mmeweka hapa karibu, mashimo haya yote mmechimba afu mmeweka karibu. Sikubaliani. Wale waliochimba, huyu mwenyewe mkandarasi, wamesababisha kifo cha hawa watu. Lazima tufutoe somo. Wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hili hapana. Kamateni huyu. Mweke ndani na wote wanaohusika. Na waliochimba wenyewe, wale wa vibarua wake, wote weka ndani. Mimi niko tayari kabisa kuwa responsible. Haiwezekani watu wakafa alafu maisha yanaendelea kama kawaida wakati wanaosababisha hawa. Nataka mchukue hatua liwe fundisho hata kwa watu wengine. Na hii ni kwa nchi nzima. Na hii ni kwa nchi nzima. Hatuwezi kubali. Unafanya kazi ya ukandarasi ni lazima uchukue hatua za kuweka alama kuzuia. Lakini na TANROADS na mimi nina maneno na nyie. Hamwasimamii vizuri wakandarasi wenu, wanasababisha ajali nyingi.
Akizungumza katika eneo la ajali, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Dodoma, Nuru Suleiman, alieleza chanzo cha ajali hiyo kuwa ni shimo pamoja na kutokuwepo alama za kuongoza madereva.
Majira saa 2 na dakika 30 usiku, ajali iliyohusisha basi la abiria pamoja na lori kama linavyoonekana kwenye tukio. Katika ajali hiyo kulikuwa kuna majeruhi wanne, watatu walikuwa kwenye basi lakini mmoja alikuwa kwenye lori. Lakini kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia leo majeruhi huyo mmoja amefariki, kwa maana utingo wa lori alifariki. Kwa ujumla waliofariki katika ajali zote mbili ni watu watatu. Maana wawili walikuwa kwenye pikipiki, lakini mmoja ni utingo wa lori.
Dereva wa lori ambalo utingo wake amefariki katika ajali hiyo ambalo lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea nchi jirani ya Rwanda, anaelezea chanzo cha ajali.
Mimi nimetoka pale, nimekuja kufika hapa, kaona gari ya basi imetoka pale kwa laini yangu hapa. Yaani kakaa hapo nikaweka double hazard. Yule mwenye basi anakuja hapa anakuta ile shimo, imekuwa shimo kale. Yeye mwenyewe anachikosea, anaingia tairi ya nyuma imeingia kwa nani? Kwa shimo. Gari inakuja, yani kanigonga hapa. Mimi nikageuza gari, gari kafanya mambo hii. Tandiboy wangu ameisha kufa, lakini mimi ni mzima, lakini nani hapa ndio na shida.
Endelea kutufuatilia SAVP Online TV kwa ajili ya kuendelea kupata habari ambazo zinajiri nasi tunapakia punde tunapozipata.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.